بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 ni shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى akiendelea kueleza wasifu wa Qur'an na utukufu wake na fadhila za Qur'an. قال رحمه الله تعالى: وقد أخبرنا الله عز وجل عن الجن في حسن استماعهم القرآن واستجابتهم لما ندبهم إليه، ثم رجعوا إلى قومهم فوعظوهم بما سمعوا من القرآن بأحسن ما يكون من الموعظة. Endelea kuzungumzia suala la kuisikiliza Qur'ani kwa makini na kuizingatia. Akaeleza tukio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika kitabu chake la viumbe hawa majini, namna walivyoisikiliza vizuri Qur'an wakaizingatia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaitikia kwa kile walicholinganiwa, kisha wakarudi kwa jamaa zao na kuwapa mawaidha kwa yale waliyosikia katika Qur'an, mawaidha yaliyokuwa bora kabisa. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أورد رحمه الله هذا المثال العظيم في بيان أهمية حسن الاستماع للقرآن. Ametaja hapa mfano huu adhimu mwandishi rahimahullah katika kubainisha umuhimu wa kuisikiliza Qur'ani kwa makini na uzuri. وكيف أن حسن الاستماع يفتح للعبد بإذن الله عز وجل باب الهداية والرفعة في الدنيا والآخرة. Huu mfano adhimu kadhalika wabainisha namna gani kule mtu kuisikiliza Qur'ani kwa umakini na kuizingatia humfungulia mja kwa uwezo wa Allah milango ya hidayah, milango yeye kunyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. فذكر قصة هؤلاء النفر من الجن الذين صرفهم الله إلى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ليستمعوا القرآن. Hapa akataja kisa cha kile kikundi cha majini, sababu viumbe ambao wamekalifishwa matendo katika huu ulimwengu ni viumbe viwili, majini na watu. Hawa ndio wamekalifishwa vitendo na watakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na viumbe wengine katika wanyama na wadudu, wale ambao wana jukumu la kutekeleza kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo ni majini na watu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa nipokeshe mimi katika ibada. Kwa wameumbwa kwa malengo ya ibada, na ibada zote wampelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa hapa kuna kisa cha hawa majini au kikundi cha majini hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawaelekeza kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa mipango yake mwenyewe, akajalia wasikie kisomo cha mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma Qur'an. والنبي صلى الله عليه وسلم مبعوث للثقلين الإنس والجن. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa wote hao, majini na watu. Amma da'watuhu sallallahu alaihi wasallam lilins falamru fiha wadih. Ama ulinganizi wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu, kwa watu, jambo lake liko wazi. Haithu kana yatihim fi majalisihim wa buyutihim wa amakin ijtima'ihim wa yad'uuhum lidini llahi subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija katika vikao vya watu, katika majumba yao, katika sehemu wanaokusanyika, akiwalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo linafahamika. Wa amma aljin, ama majini, fahum khalqun akharu yarawna al-insa wal-insu la yarawnahum. Majini ni viumbe wengine ambao wao huwaona wanadamu, huwaona watu, lakini sisi hatuwaoni. Katika ile sura yao Allah aliyewaumba hatuwaoni. Lakini je, yawezekana kumuona jini amekuja katika sura ya nyoka? Naam, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wako wanaojigeuza nyoka, mbwa, shetani aweza katika sura ya mbwa, kadhalika aweza kuja katika sura ya binadamu. Lakini kumuona katika lile umbo ambalo ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, sisi hatuwaoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua tukiingia chooni kujilinda na Allah kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Na ni mashaitani wa kiume na wa kike. Lakini hakuna mtu hata akasahau kuomba dua akiingia pale ndani hawaona wale majini wamekaa au mashetani wamekaa pale ndani, hawaoni, hawaoni. Lakini wao wamuona akikaa pale, wamuona. Hakuomba dua, umwangalia tu. Si ajabu wasema ndio wewe ushakuja kwetu hapa kisha utaki ulinzi eh? Haya, mara umwona mtu amepata masi ya shetani chooni, na haya tushayaona mara nyingi, kwa sababu hakujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yao. Hapa tulipokaa, hata wakiwa wamekaa hatuwezi kujua, hatuwaoni. Kwa hawa ni viumbe wako na wana sehemu zao na wana maisha yao, na sisi tuna maisha yetu. Hatukuelekezwa sisi kuwaingilia maisha yao, wala wao hawatakani waingilie maisha yetu. Kuna baadhi ya watu huenda katika sehemu za majumba gofu yaliyokaa muda mrefu, mara nyingi huwa ni maskuna, hadhi albuyut takunu maskuna. Kuna nyumba kama hizi wamekaa mashetani, kisha mtu yuenda pale usiku, kisha yuanza kuwachokora watu. Wapenda views sana, Wako watu wana chaneli zao, kazi yao wao ni kwenda kuwachokora majini, kisha wavuta video ya vile vituko wanavyoviona, mlango wapigwa kwa nguvu, watupiwa kiti, haoni mtu. Haya yatokea, lakini si sawa. Kwa nini waenda kuwaudhi? Wao wana ulimwengu wao na wewe una ulimwengu wako, na mmoja akiingia kwa mwenzake ataleta uharibifu. Na ndio maana yule jini akimuingia mtu humuudhi na kumletea dhiki katika maisha yake. Ndio ukaona mtu asomewa ruqya ili atoke. Sasa si mahali pake, yeye ana maisha yake atakana aishi nayo, na wewe una maisha yako. Almuhimu wao watuona sisi na sisi hatuwaoni. Walihadha lamma kana mab'uthan ila athqalaini, na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa viumbe hao wawili vizito viwili hivi, athqalaini al-ins wal-jinn, haya Allah subhanahu wa ta'ala ma yatahaqqaqu bihi bulughu da'watihi, Allah akaandaa mwenyewe mazingira ambayo ile da'wa itawafikia wale majini. Fayasrifu ilayhi min aljinni man yastami'una tilawatahu wa kalamahu alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akawa awaleta yeye mwenyewe kwa njia zake, hajalia asbab wale majini waja wasikiliza Qur'an anayosoma Mtume sallam na maneno anayozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayarji'una rusulan wa du'atan ila aqwamihim, kisha warejea kama waonyaji kwa watu wao, kama warada fil aya, kama ilivyokuja katika hii aya na tutaziona hapa hizi aya. Thumma law ta'ammalta fi hadhihi alhadithati lawajadta anna haula'i an-nafar min aljinn makathu lahadhatin qala'il fa ahsanu al-istima' fantafa'u wa nafa'u. Ukizingatia makini hili tukio utapata kwa hili kundi la hawa majini walikaa kwa Mtume sallama kipindi kifupi, wakasikiliza vizuri Qur'an. Hii jamani, wallahi ni hii Qur'ani tunaoisoma sisi, wakaisikiliza kwa muda mfupi sana hii Qur'an ambayo sisi tunaisoma kila siku, lakini waliisikiliza kwa uzuri na makini kabisa. Fantafa'u wa nafa'u, wao wakanufaika na wakawanufaisha wale waliokwenda kuwaonya. Sheikh asema wa kam min insanin sami'a alquran walakin man yuhsinu istima'a alquran wa man yuhsinu at-ta'ammul wat-tadabbur. Ni wangapi katika watu wanaosikiliza Qur'an, lakini ni wangapi ambao waisikiliza vizuri Qur'ani wakaizingatia hii Qur'an, wakataamali yale maneno wanayoyasoma yakawagusa katika nyoyo zao, ikawa ni sababu za kuwabadilisha. Nimewatajia hili kuwa Qur'ani hii hii tunayoisoma sisi ni hii hii waliisoma masahaba wakautawala ulimwengu, ni hii hii tu hii Qur'an. Maneno haya haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam leo tunaoyasoma katika Bukhari na Muslim na vitabu vinginevyo ni haya haya waliyasikia masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikio yao. Jana katika kusikiliza, kuna mmoja hizbi khabith, yani الرجل هذا khabith, afanye istihza na ulama wa sunna, na siku nyingi ni khariji, azungumza kuhusu viongozi na kuamrisha watu kutoka nje ya taa ya viongozi, na wale wanaoviona wa sunna wanaowatuliza watu na kuambia wasam'a wa taa, akiwafanyia istihza na kebehi. Kuna mama kampigia simu huku yualia. Yule mama asema, mbona mimi nimesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema isma' wa ati' wa in akhadha malak wa daraba dhahrak isma' wa ati', kiongozi hata akichukua mali yako akakupiga maongo yako, wewe sikiliza na utii, msikilize na umtii kiongozi. Wajua kwa nini walia? Si walia kwa sababu anaiona haki. Asema itakuwaje dini yetu azungumza mambo kama haya?
Na nyinyi mashekhe wetu kila siku mwatuambia tusifanye hivyo, tusikubali kudhulumiwa na hawa viongozi. Mbona alafu Mtume aje kutuambia maneno haya? Si mwelewa. Sasa utajitoa vipi shekhe wetu? Watu washaanza kuziona. Yani watu huwa waficha yale ambayo Mtume sallam ameyasema katika suala hili, hawataki watu wayaone. Na ndio maana kukatokea kizazi cha akina mama kama huyu maskini. Aona mbona kila siku tuambiwe, kumbe Mtume sallam asema vingine. Sasa pale ndio ubabaishaji waanza. Ni kweli Mtume sallam asema, lakini si viongozi hawa. Amekusudia viongozi wa aina hii na hii na hii, akamtia tia shule mpaka akajinasua pale. Nasema hivi kwa sababu ya sisi kutoisoma hii dini kama walivyoipokea masahaba, ndiyo matatizo mengi leo yametupata katika nchi za Kiislamu, mengi tu. Ama tukizungumza Quran ni hii hii tu, na hadithi ni hiyo hiyo tu. Na ukimsikia tu madakhila madakhila au madakhila, ndio hao hao wanaowafuata masahaba, ndio hao hao wenye dini ya sawa, hao hao waite utakavyowaita, lakini ndio hao hao wa kuelekeza wewe Muislamu urudi katika kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallam, uzifahamu kwa ufahamu wa masahaba, si ufahamu wangu mimi wala wewe, kwa sababu ingelikuwa ni ufahamu wangu mimi wala wewe, ndio akina mama kama hawa. Kwa nini Mtume ansema hivyo? Itakuwa wafuata matamanio ya nafsi yako, wataka dini iende katika muundo unaotaka wewe. Wewe wafikiria salafi hasikii uchungu akidhulumiwa na kiongozi afurahi, lakini kinachomdhibiti yeye nini? Ni kwa haya ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndicho kinachomdhibiti yeye na kumzuia awe na subra, na ndicho kinachomfanya akaishi maisha, akawa yuishi maisha pamoja na ile dhiki anayoipata, Allah akampa faraja kwa kila dhiki aliyokuwa nayo, kwa sababu amejidhibiti na mipaka ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masahaba walikuwa hivyo, yani lawezekana kuwa lile jambo nafsi yake kama haitaki, lakini la, maadamu amesema Allah na mtume wake, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatuna khiyari bwana, ni wajibu wetu kufuata, ndiyo dini inavyotuelekeza, hata kama nafsi zetu hazitaki, zitataka, zipende zisipende, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametuelekeza. Allah na mtume wake ndio wanaojua maslah makubwa zaidi ya hii dini, na Allah ana rehma zaidi juu yetu kuliko sisi juu ya nafsi zetu. Sisi tuamini hivyo, na ndio maana hata kile kitu kiona chaenda kinyume na vile nafsi yako inavyotaka, lakini nani aliyesema? Ni Allah. Wayusallimu taslima thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jisalimishe kikamilifu katika hukumu ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndio utanufaika na hii Quran, ndio utanufaika na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule uzuri wa kusikiliza na kuzingatia na kufuata. Lakini waman yuhsinu at-ta'ammula wat-tadabbur, ni wangapi? Nani anayesikiliza makini akaelewa? Wajaribu wewe kuwavuta watu, lakini wale watu waonekana kwamba huyu mbona yu atutakia mazuri mengi, huyu aonyesha ana yake huyu, sababu wanzoea, wafikiria watu wote wanasiasa, wafikiria watu wote kuwa jambo fulani huyu akilifanya, huyu kuna jambo analo huyu, nyuma yake kuna faida fulani waitaka huyu, hali ya kuwa wewe wamtakia kheri, haamini kama wewe wamtakia kheri, sababu wamezoea kuishi maisha asimamaye ategwe, yule mjanja na mwerevu amwangusha mwenzake kwa sababu ya dunia tu. Lakini na sisi tutaenda hivyo hivyo, twendeni hivyo hivyo, tutawaelekeza katika kheri. Wako watu watasimama katikati kuwazuia, sisi tuendelee hivyo hivyo.
Fahaulai fi majlisin wahidin ahsanu istimaa alquran. Angalia majlis moja tu, hao majini waliisikiliza vizuri Quran, waliisikiliza kwa uzuri ile Quran inayosomwa. Fabaqiya amaluhum alazim wa mawqifuhum aljalil dhikran yutla fi kalami llahi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Yakabakia haya matendo yao adhimu, kitendo chao kikubwa kilichokifanya cha kusikiliza na kwenda kuwaonya jamaa zao, huu msimamo waliokuwa nao mtukufu ikawa ni ukumbusho wasomwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ila yaumi alqiyama. Watahawalu ila du'atin ila dini llahi wa ila tauhidi llahi biquwa. Ghafla wamegeuka, walikuwa ni mashetani kabla hapo, wako katika uovu na kufru. Ghafla wamegeuka walinganizi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika tauhid, tena kwa nguvu, biquwa, kama satara fi alayat allati saqa almusannif rahimahullah. Qala rahimahullah ta'ala, qala Allah ta'ala: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Bihadha wasafu alquran biqawlihim qur'anan ajaba. Wallahi, anaisikiliza Quran akaizingatia ule utamu ulioko ndani yake, atayasema tu haya maneno qur'anan ajaba. Tumeisikia Qur'ani bwana, kitabu cha ajabu sana, kina mambo makubwa sana ndani yake. Ay ajiban fi jamali mabanihi, namna yale maneno yalivyopangika yale, ajabu kabisa, pendeza kabisa. Wa kamali maanihi, na ukamilifu wa maana yake, wa idhami dalalatihi, na utukufu wa miongozo iliyoko ndani yake, wa jamali maqasidihi wa ghayatihi, na uzuri wa malengo yake na yale ambayo yalinganiwa katika kitabu, bima yubhiru aluqul, mambo ambayo yashangaza akili za wale wenye kuzingatia. Wayad'u man yastami'u ilayhi ila husni al-imani wat-tasdiq, maneno haya yamlingania yule anayeyasikiliza awe ataamini imani kwa uzuri na kuyasadikisha ya maneno, wa tamami linqiyadi walqabul, na kujisalimisha kikamilifu na kuyakubali. Wewe angalia katika suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab. Kuna bwana mmoja sijui kama yuko hai saa hii, kuna clip yazungumza mzungu amesilimu, asema mimi nimesilimu kwa kuisoma hii sura. Mtu aweza kushangaa, taibu, tabbat yada abi lahabin wa tab, vipi amfanye mtu asilimu? Asema yule bwana, nimekaa nikazingatia hiki kisa kuwa Abu Lahab amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabban laka saira al-yawm, mwana wa kuangamia wewe. Alihadha jama'tana, wewe tukusanya sisi kwa sababu ya kutuambia wewe ni mtume. Ammi yake tu amwambia maneno hayo. Sasa la kushangaza ni lipi? Imeshuka hii sura tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin. Allah azungumza hapa mambo yatakayompata Abu Lahab kesho akhira, kuwa huyu atakuwa katika wale watakaokaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Karibuni mtasikia makhurafi akisema siku moja huwa iwapumzishwa. Hakuna kupumzishwa, muovu mkorofi huyu pumzishwe jamaa zake nini nini. Abu Lahab apumzishwe, muovu mkorofi wale mtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya kwa sababu ya maulidi. Maulidi hiyo tukufu mno hiyo. Izushi. Ama nyinyi mna ukorofi kama wa Abu Lahab. Hebu sikiliza Abu Lahab, Allah asema sayasla naran dhata lahab. Anasema kuna siku moja sijui apewa kwenye kidole chake, sijui riwaya zikuthibiti lazima lazima. Na ishuba tuliwahi kuizungumza hapa tukamalizana nayo, lakini mtawasikia wakiisema tena, Na hawana haya hawa, wataisema tena mwaka huu na mwaka ujao ikiwa tuko hai wataisema tena. Wako hivyo yani. Sasa muona wamelalala, jana wamecharuka ghafla na mazefezefe yao, watu wazima wengine mashallah miili yao mikubwa, wapigishwa magoti, twende chini, twende chini, enda paka chini, kisha inuka, pata taabu kweli kweli. Lakini akifikiria baada ya hapa kuna biri, haina neno, acha nichoke ili mpige mtele vizuri. Hii balaa gani? Turudi hapa. Kwa nini huyu bwana asema alisilimu kwa kuisoma hii sura? Sikiliza makini. Yule bwana asema Abu Lahab alikuwa yuwaweza, maanake aliishi baada ya hii sura kushuka miaka 9, yuko hai miaka 9 mpaka kufa kwake. Alikuwa yuwaweza kwa sababu yeye alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adui wake hauna mfano. Yeye ashindana na Abu Jahal. Lakini la kutia uchungu zaidi ni kuwa huu ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu. Yani Mtume sallallahu mtoto wa ndugu yake tu. Ndugu. So huyu ni mtoto wa ndugu yake. Yeye alikuwa yuwatarajiwa hata kama hatuamini angalau angefanya nini? Angewacha kumuudhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea kwenye masoko kulingania watu. Abu Lahab amfuata nyuma kwa mawe, ampiga kwa mawe, la tusaddiquhu innahu ibnu akhi, huyu mtoto wa ndugu yangu msimsadikishe, kadhab. Kunani baba? Wewe hutaki kuamini, kaa huko. Amfuata nyuma, ampiga kwa mawe mpaka Mtume salama damu ya mwagika mpaka kwenye miguu yake. Abu Lahab ampiga kwa mawe. Nani yule? Yule ni ammi yake tu. Hataki kabisa kuisikia hii da'wa. Kateremshiwa hii sura miaka 9 aishi. Alikuwa Abu Lahab asema hivi, siasa mimi motoni, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kwa hivyo hii sura imekwenda patupu, siweza kufanya hivyo. Asilimu hata kwa unafiki tu, ili mradi adhihirishie watu uongo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa iwaweza kwenye miaka 9 ile siku moja tu atangaze mimi nishakuwa Muislamu. Kwa hiyo sayasla nara ni kwenda wapi sasa? Kuna sayasla nara tena, si nishasilimu? Alikuwa yuwaweza kufanya hivyo, lakini alibakia ni aduwwul ladud wa Mtume sallam mpaka kufa kwake. Yakawa yamesadikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyozungumza. Yule jamaa asema wallahi hiki kisa nikizingatia tu mimi nimesilimu. Alikuwa yuwaweza kutangaza Uislamu, kisha hii sura itakuwa imekwenda wapi? Lakini subhanallah, hii sura yazungumzia mpaka akhira huyu bwana atakavyoadhibiwa yeye na mke wake, na wakabakia katika hali yao ya kufru kama hii mpaka kufa kwao, wakafa katika kufru kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kwa hii Qur'an, kwa yule mwenye kuizingatia, ina mambo ya ajabu sana, lakini wangapi wazingatia? Anayezingatia atanufaika. Qala wayad'u man yastami'u ilayhi ila husni al-iman wat-tasdiq wa tamam al-inqiyad wal-qabul. Wallahi, aya moja katika Qur'an Allah sema qul la in ijtama'at al-insu wal-jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Hii ni challenge Allah ameitoa, wakusanyike watu na majini, al-abaqira wale genius wale, wakusanyike wote ili wasaidiane kuleta mfano wa hii Qur'an. Allah asema la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, hata wakasaidiana hawaleti hapo. Hii challenge imeshuka kuanzia Mtume sallama yuko hai na mpaka leo na mpaka tutakufa, watakuja wengine. Hii challenge hawawezi kuijibu. Haijakutosha kuonyesha kwa kitabu kina. Wajua mtu akikuchallenge wewe kama humwezi ni ukubali tu. Mimi naweza, akwambia panda hapa kama kweli mimi naweza kupanda hapa. Umeshindwa kupanda, maana yake useme nini? Basi umenishinda, sitakubali. Lakini mpaka leo nyi hamjakubali tu. Si hiki hapa kitabu, leteni mfano wake. Twasema zamani wale Waarabu walikuwa ni Arabun aqhah, Mmoja anasema arabiyun quh bimaana alkalima. Leo saa nyingine huwachekesha watoto darasani, mtu akisoma ibara hivi kwa makosa, maf'ul akaifanyia rafa, huwa anawaambia hata Abu Jahal pia hawezi kusema hivyo. Wacheka. Namaanisha wale watu waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii lugha ya Kiarabu walikuwa waijua kisawasawa, hawahitaji kusoma balagha wala nahwu wala sarfu wala chochote. Kwa hivyo yale maneno ya Qur'ani yangelikuwa na makosa madogo tu hivyo, ndio walikuwa watafuta, wasingewacha, wangesema. Lakini Qur'an imewashinda kabisa kabisa, hakuna mfano wake. Mpaka Al-Walid ibn al-Mughira akayasema yale maneno aliyosema, inna alayhi la halawa, sema haya maneno bwana yana utamu bwana, haya maneno ya'lu wala yu'la alayhi, yako juu, hakuna kitu chaweza kuwa juu yake. Na huyo yazungumza haya maneno ya itirafu ya mushrik, ayasifu maneno ya Qur'an kuwa hakuna mfano wake. Na hii ni baada ya kuwa walikuwa zuamau na wale sanadidul kufr wakikutana usiku, kila mmoja kwa siri siri amekuja kumsikiliza Mtume sana akisoma Qur'an, wameshindwa hata kulala nyumbani kwa ule utamu wa Qur'an. Jamaa wasikiliza, msikie maneno eti aja leo mtu na makompyuta yake ajikuchua kwa chua hivi, akwambia kuna makosa ya lugha kwenye Qur'an. We mjinga, kabla hujazungumza we huwezi kumshinda Abu Jahal kwa lugha wewe. We huwezi kumshinda Abu Lahab kwa lugha. Nyamaa, hebu zungumza kilugha. Wajaa, basi we humo, we humo. Wallahi lau kama kungelikuwa na makosa ya lugha pale, wafikiri Abu Jahal angenyamaza na kina Abu Lahab na wengineo? Wasinge nyamaza, wangesema walikuwa watafuta makosa yao wakati ule yakawashinda. Utaweza wewe Mwarabu wa kompyuta? Waweza wapi? Haya, sasa hivi sikumezuka AI, wajua waweza zungumza nayo ile ukashtuka wewe, wazungumza nayo, nifanyie hivi afanye, fanyie hivi afanye, fanyie hivi afanye. Si mambo ya kidunia, si mambo ya kidini, mambo ya ajabu ajabu yatokea. Wewe unataka kufungua duka la kuuza nini? La kuuza bajia na viazi vya karai mfano. Andika pale, vipi naweza kufungua duka la bajia na viazi vya karai kwa muda mfupi nikatajirika? Chundwa wewe. Maanake ndo lugha zake. Nikatajirika kwa muda mfupi. Wallahi utashangaa. Itakuletea kodisha duka liko hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ukitaka kuuza tumia njia hii tu. Alafu kuna hizi kampuni, wewe ishi Mombasa mpaka iwajua ishi wapi. Wallahi kuna kampuni hizi, nenda ka approach, waambie kwa tewa break, nataka niwalete viazi na bajia nini, nenda hii na hii. Binadamu bwana kwa teknolojia wamefika mbali sana. Haya, leteni mfano wa Qur'an na teknolojia yenu. Biri challenge hiyo. Hamwezi. Haitoshi hii kukuonyesha wewe kwa hiki kitabu ni kitabu cha ajabu sana, hakuna mfano wake. Haijatosha hiyo, bado una shaka wewe. Kama una shaka, lete mfano wa Surat Al-Ikhlas. Bas, Surat Al-Ikhlas, lete mfano wake. Kama huchekwi kama Musailima. Musailima kigogo cha lugha yule, kama vile walivyokuwa Waarabu wengine, sio walikuwa wakati ule ni Waarabu wa kisawasawa. Kaambiwa haya, wewe lete sura, kama wewe adai ni mtume, alete. Ndio ile msikia mkicheka, alfilu malfilu madraka malfilu lahu sijui nini. Mambo kipuzi tu ya wabar ya wabar. Mpaka mmoja amsikiliza jamaa yake, amwangalia, amwambia innaka la ta'lamu annani a'lamu annaka kadhab. Wacha mimi nikwambie wewe muongo, hata wewe wajua kama mimi najua wewe muongo. Sikwambii mimi kwa ni muongo. Wewe Musailima, wallahi wajua kama mimi najua wewe muongo. Wewe wajua kama mimi najua wewe muongo. Sasa ile aibu aliyoaibika nayo Musailima, na yeye anaishi wakati ule wa lugha kisawasawa, Haijaonyesha kwa kitabu ni kitabu cha ajabu jamani. Tena sema yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Yahdi ila rushdi, wasafuhu biannahu kitabu hidayatin ila rushdi, wakakisifu hiki kitabu kuwa ni kitabu kinachowaongoza watu katika uongofu. Natamani mmalize hii aya kui, lakini naona wakati umesonga, mmerefusha mazungumzo katika kupiga mifano. Kwa nikusudia kuongeza tena karatasi moja, lakini qaddara Allah wa mashafa'a, wakati umetufukuza sana, na nina darasa baada ya hapa ya banat, kwa hivyo nitasimama hapa insha Allah taala. Kikao cha kesho kitakuwa kifupi tu, sababu hapa chini kuna kisa cha wale wachawi wa Firaun na namna walivyoingia katika Uislamu na iman na namna walivyokuwa imara. Nitarefusha nikizungumza, wacha nisimamie hapa insha Allah taala. Kikao cha kesho tutaendelea pale tulipopaacha. Yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Quran tamu, lakini ukiwa waelewa wazingatia, jaribu. Mimi nawaambia wanafunzi, hii al-mukhtasar fi tafsiri, fi tafsir al-Quran, hii mukhtasari, kila siku soma safha moja tafsiri yake, kitu ukuelewa uliza, safha moja tusome, angalau ikisomwa ile Quran uwe waelewa yazungumzia nini, kisha uangalie athari yake katika moyo wako. Na athari nzuri sana, kubwa mno. Haya maneno mmeyazungumza sana, yule ambaye yuwayafuata basi wafaidika, na ambaye atayachia hapa hapa basi atakuwa ni hao hao tu. Ndio pale waambiwa, vipi unaachana? Anawacha hawa jamaa malan. Mtu mpaka leo Mombasa afikiria maana ya jamaa malan, maana ya jamaa malan nafikiria ni watu, mkusanyiko wa watu. Hebu fikiria, wako jamaa malan hapa, yeye waona kuwa lile neno jamaa malan, ile jamaa malan waaddada, kuwa maana yake ni watu wengi wengi hivi. Sasa bwana, kwa vipi bwana? Wamwambia yule bwana, haifai hivi mnavyofanya bwana kwenye makaburi, sijui hauli, sijui nini, bid'a hizi. Hata Allah mwenyewe sema hata zurtumul maqabir. Mimi nimesikia na masikio yangu mtu sema haelewi hata maana hata zurtumul maqabir pale maana yake yafikiria ziara ya makaburi ile, watu wanakwenda kuzuru makaburi na kuondoka. Haya utayapata ikiwa hutaki kusoma. Wallahi ya jamaa, sisi tusikia maneno ya ajabu ajabu. Niwahi kuwatajia hapa, wala sifanyi dhihaka. Wallahi haya maneno yazungumzwa na watu, sababu hawaelewi maana yake nini. Yeye anavyoelewa yeye literally ndio yuona hiyo ndio maana yake. Na haya yako mengi tu, na yote ni natija ya mtu kutoisoma Qur'an akaelewa tafsiri yake na maana yake zile aya nini. Na ndio pale wampata mtu aitwa shekhe akwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, maana yake ni kuomba kupitia maiti. Wewe fikiria aya ambayo yamgonga yeye mwanzo kabisa, yeye waitumia kama ndio dalili ya shirki. Aya ya Qur'an aitumia dalili ya ushirikina anaofanya yeye ya kuabudu makaburi. Sasa ikiwa huyu ni shekhe, hao wasikilizaji maskini watakuwaje? Ndio pale watu wadanganyana kweli kweli, shekhe, watu wapelekwa. Lakini dawa yake tusomeni, fanyeni bidii katika kusoma, haswa sisi wanafunzi. Soma kila siku safha moja tu, Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Quran Karim, safha moja tu uelewe maana yake, basi kesho nyingine, baada ya mwaka utakuwa uko mbali. Na mimi na hakika kwa ule utamu utasoma mbili, utasoma tatu, mpaka utafikia kuelewa Qur'an. Na ukimaliza anza tena hivyo hivyo, ili usisahau. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.